Akili. Siwezi kuficha bwana. Sasa ananizidi hela. Mtu wa gym. Huyu bwana huyu amenipiga sana picha huyu. Sijui kwa nini iseo. Wanaanza kuona maenza. Sawa, tulikuwa tunaongelea nini? Hela mwana haramu. Tulikuwa tunaongelea nini? Okay. Nilikuwa naambia Cappy Point na wapi? Na Mabatini. Bwana, Cappy Point hata shule wanazosomea ni shule nzuri kama Sunrise, Bismarck. Ila shule wanazosomea watu wa Mabatini kwanza jina lipo karibu na matusi, Mkuyuni. Ukijichanganya ni tusi. Washatukana huku. Watu wa Mkuyuni washatukana huku.
Hivi ushawahi kwenda ugenini? Ugenini hata kama uwe mtu mzima kiasi gani, kuna akili za utoto tu zinakuja automatic. Ushawahi kwenda ugenini, watoto wanakusalimia shikamoo anko, ukaitikia marahaba ujambo. Kuna uwewe na utoto na wewe unakuwa nao. Marahaba jambo toto. Ajibi jibi jibi. Toto toto. Sio wewe unatokaga wapi? Ni mtu mzima. Asieleweki unafanya nini? Bwana, nipende kuwapongeza watu wa Bongo Movie. Watu wa Bongo Movie tunawapongeza sana, wanajitahidi na wanatusaidia sana. Lakini watu wa Bongo Movie, mshawahi kuangalia movie zao? Unajua Bongo Movie wanapoanza movie zao, waga wanaomba msaada ila mwazingatii. Saidia kukuza ubora wa filamu Tanzania. Wanaomba kwanza msaada. Sasa mimi nishawahi kwenda kuigiza, kuomba sehemu ya kuigiza. Kiliniponza. Unajua mimi mama yangu alikuwa ananikataa toka mwanzo. Sasa kuna siku nilimwambia mama nataka nikaigize. Akaniambia hivi, kwani hiyo sehemu ya kuigiza wanaruhusu kuigiza watu wawe kama katuni? Nikasema kumbe mimi ni katuni bwana. Asanteni sana Homeboys.
Mimi babangu mimi tunamuitaga mzee. Unajua baba akishafikia level ya mzee na sometimes tunamuita dingi kutokana na namna anavyokutambulisha babako. Baba anakutambulisha na CV zako. Unamjua huyu huyu anaitwa Alex. Sasa huyu ndo aliyefeli la saba, sasa hivi anaishi kwa shangazi yake. Huyu ndo mambo ya bangi bangi nilikuwa nakwambia ndo huyu. Ehe, sasa hivi amekuwa ni vurugu vurugu hapa, juzi tulimpa shamba, amekulima ameshindwa huyu. Sasa mpaka unajiuliza hili ni jina au naajiriwa? Na rafiki wa baba yako naye alivyo, kwa sababu naye yupo kama baba yako, anamwambia wewe kwa nini unavuta bangi? Hebu njoo nileteni fimbo. Ii, mgeni.
Hii situation inawakuta wengi. Ni kwa nini huwa tukijikuna tunanusa? Yaani kila mtu hapa yupo. Yaani ukijikuna lazima unuse. Unanusa nini? Huamini kwamba ni harufu yako. Na unaweza ukajikuna akaja mtu hata mpige story wiki, unajua kabisa kuna kitu sijanusa. Akishageuka huko unanusa, unapotezea. Ubaya zaidi, mtu anaweza akachokonoa pua akanusa kipi, yaani pua yenyewe haijui kilichotoka huko. Muibie mtu majibu, alafu mtihani umekuja ukute yeye amekoseshwa dhulma. Wewe huna nguvu ya kwenda kwa mwalimu kwamba umenikata. Sababu watu wenye akili wanakaa na mwalimu wanabishana. Hapa ni pi r, ulipataje Maritini? Kwambia pi r, sawa. 8x anakutiki. Wewe sasa ulipataje hii 8x? Unatamani mwambie Maritini nenda na wakwangu nikafanye nini?
Madogo tu unaweza ukafungua bani ya makuti au ni ya nyasi, walevi wakawa wanajaa. Siku ukasema sasa nataka niboreshe hapa pawe pa kisasa. Ukiboresha tu anaondoka, anakwambia ah, mwana tulikuwa tunamsaidia, kumbe ana pesa nyingi bwana.
Hamna raha utotoni kama umeenda kucheza toka asubuhi, unarudi jioni unanyata, kuhofia wazazi watakupiga. Unafika ndani unakuta wazazi hawapo. Unajua kuna ka feeling fulani unasema au nirudi kucheza. Yaani ni mtoto ile unakuwa kama mzazi. Sasa hawa wazazi wakirudi wataniambia wametoka wapi?
Hatari sana vitoto vya Tanzania hivi. Hamna raha utotoni kama umeenda kucheza toka asubuhi, unarudi jioni unanyata, kuhofia wazazi watakupiga. Unafika ndani unakuta wazazi hawapo. Unajua kuna kafili fulani unasema au nirudi kucheza. Yaani ni mtoto ile unakuwa kama mzazi. Sasa hawa wazazi wakirudi wataniambia wametoka wapi? Hatari sana vitoto vya Tanzania hivi. Hamna raha utotoni kama umeenda kucheza toka asubuhi, unarudi jioni unanyata, kuhofia wazazi watakupiga. Unafika ndani unakuta wazazi hawapo. Unajua kuna kafili fulani unasema au nirudi kucheza. Yaani ni mtoto ile unakuwa kama mzazi. Sasa hawa wazazi wakirudi wataniambia wametoka wapi? Hatari sana vitoto vya Tanzania hivi.
Hata mimi ni mtoto wa mtu. Kuna watu wawili wanasema mwanetu atatujengea gorofa, mimi kwamba eti kwa viingilio vyenu nikanunue nondo, nirudi sasa nitafute uwanja, mafundi na hizo pisi.
Watu wa bodaboda Wanyegezi na Wanyasaka wana akili moja, na nimependa sana hiyo. Unajua bana, leo asubuhi nilikuwa naenda Nyegezi kwa bodaboda, nikachukua bodaboda pale Nyasaka pale, nikamuuliza Nyegezi bei gani? Akamwambia 5,000. Nikamwambia mimi na buku. Ogopa sana bodaboda aseme neno moja tu, tuondoke. Aliposema tuondoke, nikasema kwisha habari yangu. I say ile speed sio alitoa wapi? Ni ya buku kweli. Tumekimbia, tumekimbia, alianza kusonya. Yaani anasonya tu, sielewi shida ni nini. Da. Da. Anafyonza tu. Nikasema boda vipi? Aliniambia neno moja tu. Ubaya siko peke yangu. Na mimi sio wa kwanza peke yangu. Alafu si unajua bodaboda watu wasikii vizuri eh? Oh, trust me, bodaboda mwenye stress unamsikia vizuri sana. Hata mkimbie vipi? Kwa sababu ile bodaboda kuna muda tulikaribia malori kama mawili hivi. Akaanza kusema, da, oya brother wanawake nimewanyoshea mikono juu. Akaachia. Nikasema huyu bodaboda anataka kuniua nini? Tukapita. Sasa tukapita, kuna sehemu moja kulikuwa na Scania. Ilikuwa iko ya moto kweli kweli. Alafu akaniambiaje? Akanigeukia akaniambia, "Wewe brother, hivi umeshanilipa kweli ile buku?" Nikasema bado. Ah, tutalipana ahera. Nikajua kwisha mimi.